Simu ni chombo muhimu katika maisha ya idadi kubwa ya binadamu kwa sasa, kutokana na kuwa nyenzo kuu ya mawasiliano na ya haraka. Kutokana na umuhimu huo, simu kwa sasa haionekani kama anasa tu, bali chombo kikubwa chenye faida kulingana na namna unavyokitumia, na watengenezaji wa kifaa hicho wanazidi kuboresha kwa kutoa matoleo mbalimbali. Tukiwa tunaelekea katika kipindi hiki cha sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya wa 2021, Daily News Digital inakufahamisha brandi tano bora za simu kwa mwaka 2020 ambazo ndizo zinazoaminika zaidi kwa mujibu wa mtandao wa tech.com. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na DailyNews. Huawei imeshikilia nafasi ya tano kwa ubora kwa mwaka 2020, ingawa kampuni hiyo haijafanya vizuri kwa mwaka huo, lakini bado ilitoa simu kali sana aina ya Nova 8 SE High Edition iliyotolewa Novemba 5 mwaka 2020. Simu hii ina ukubwa wa RAM GB 8 na uhifadhi wa ndani yani internal storage ni GB 128. Namba 4 imeshikiliwa na brandi ya OnePlus. Hii ni simu kali sana na toleo jipya lilitolewa Novemba 2 mwaka 2020. Simu hii ina ukubwa wa kuhifadhi yani GB 256 ila zisizoongezeka, na pia ina kamera angavu sana. Google nao walikuja na bidhaa yao ya simu mpya kabisa ambayo ndio kwa mara ya kwanza ilikuwa ikiingizwa sokoni na imekuwa na mafanikio makubwa kwa kushika nafasi ya tatu katika orodha hii. Simu hii ikifahamika kama Pixel yenye uwezo wa 4 mpaka 5G ikiwa na ukubwa wa uhifadhi yani GB 128 ikiwa ni uhifadhi wa ndani yani internal memory. Nafasi ya pili imeshikiliwa na iPhone. Wao wanashikilia nafasi hii licha ya kampuni hiyo kusifika kwa kutoa simu kali sana ambazo hupendelewa kutumiwa zaidi na watu mashuhuri na wenye vipato vikubwa. Kwa mwaka 2020, simu ya mwisho kutolewa na iPhone ilikuwa ni iPhone 12 Pro, simu hii kali kabisa ikiwa na kioo cha ukubwa wa inchi 6.10 sambamba na kamera yenye kiwango kikubwa. Lakini kwa mujibu wa tech.com, Samsung ndio inashikilia nafasi nambari 1 katika simu zenye ubora kwa mwaka 2020. Samsung yenye makao makuu Korea Kusini, ambao walianza kutoa simu za Android mwaka 2009, kisha tablet zake zikafuata mwaka uliofuata ni mwaka 2010, na kuwa brandi ya kwanza kabisa kuja na aina hiyo ya bidhaa. Kwa mwaka 2020 imekimbiza na kufunika simu zote kwa ubora ikitoa Galaxy A02s ambayo ina ukubwa wa terabyte 1 yani GB 1000 ikiwa ni uhifadhi wa ndani na RAM GB 32, bila kusahau pia upande wa picha ambapo imekuja ikiwa na kamera tatu, yani moja ikiwa na megapixel 13, nyingine mbili zikigawana zikiwa na megapixel 22. Bila kusahau pia imekuja na betri yenye uwezo wa kukaa zaidi na chaji. Endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Facebook, Twitter pamoja na Instagram, lakini pia kwenye website zetu ile ya HabariLeo, SpotiLeo pamoja na Daily